This draconian decision to impeach the deputy president.
Na gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya afya ya baraza la magavana, amezionya taasisi za afya katika ngazi ya kitaifa na ile ya kaunti dhidi ya kuwafukuza wagonjwa kutokana na changamoto za mfumo, akisema masuala yote ambayo hayajatatuliwa kwa sasa yanafanyiwa kazi. Gavana Njuki, ambaye ameongezewa muda wa usimamizi wa kamati ya afya wiki jana ili kuipigia debe hazina ya afya ya jamii SHIF, anasema licha ya changamoto zinazoshuhudiwa ni matatizo madogo yanayotokana na mabadiliko na yanatatuliwa kwa sasa. Kulingana na Njuki, bima mpya ya afya itahakikisha raia wote wanasajiliwa ili kupokea huduma za afya, kinyume na mpango wa NHIF ambao ulitekeleza tu asilimia 25.
Imekuwa na tabia mahospitali zetu za serikali, hospitali zetu za binafsi, ambayo yote saa hii inatumia hiyo bima, kwamba mtu akiingia saa hii na kwamba hajamaliza kujiandikisha na ako mgonjwa zaidi anatumwa nyumbani. Tumesema kama serikali hiyo ni hatia, hata kama system haifanyi kazi, kwa sababu system imetengenezwa kwa sababu ya mwananchi. Usiseme kwamba internet hakuna, hatukuoni kwa system, stima imepotea, hatukuoni kwa system, system imeleta shida kidogo, hatuwezi kutibu. Hauwezi fananisha ama lenganisha ugonjwa wa binadamu na maisha yake kwa systems.
Na kwingineko, gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani amesema kwamba kaunti hiyo iko tayari kuandaa sherehe za kitaifa za mashujaa. Gavana huyo amehimiza Wakenya kujitokeza kwa wingi tarehe 20 mwezi huu katika sherehe hizo za kihistoria. Kwa nini mara ya